What's up, what's up every beautiful people, nakwambia nimerudi tena na content. We, kama mnavyojua kwamba leo nimeamua tu nipige tu kitu kidogo tu, but I know kwamba we shall enjoy the content. Na leo basi nilikuwa nataka tuzungumzie about developmental milestone ya watoto. Developmental milestone. Najua kila mtoto anapozaliwa anakuwa na zile milestone ambazo anapitia, so huwa inapelekana na ile age yake. So mtoto anapozaliwa tunasema kwamba kuna zile reflexes ambazo akiwa amefika, akiwa kotama anafaa kuweko nazo. One of the reflexes tumesema ni hiyo sucking reflex. So mtoto anapozaliwa lazima kuwe na hiyo reflex ambayo tunaitaga sucking reflex. Another thing anafaa kuwe nayo nasema ni rooting reflex. Rooting reflex ni ile ambayo unamwekea kidole hapa, then unajaribu kustimulate hapo, utajaribu kuona mtoto anajaribu kufollow the stimulant. So ukifanya hapa hivi mtoto anajaribu kugeuka hivi, so inaitwa rooting reflex. And then ingine tunaitaga grasping reflex. Mtoto anapozaliwa akiwa amefika wakati wake, so unaona ile kugrasp, unapata anashika hivi, anakunja hivi ngumi yake vizuri. Another thing tunasemaga ni okay, stepping huwa tunasema pia iko na ingine tunasemaga inaitwa Babinski. Babinski ni ile ambayo mtoto ukigusa ule mguu wake hivi, unaonaga mtoto ana spread zile, unaona ana spread vidole vyake hivi. Ukijaribu kufanya hivi mtoto ana spread vidole vyake ukijaribu ku stimulate kama kitu kama hiyo. So there are so many reflexes, but sasa nimesema tu hata acha nimpatie an overview hizo reflexes. Mtoto anapozaliwa tunasema kwamba zile wiki, zile months za kwanza tatu utapata kwamba ana stare hivi. But do you know why? Unajua mtoto anapokuwa, kitu ya kwanza mind yake huwa bado, anapozaliwa ile mind yake bado haijakuwa, haija develop kabisa. So unajua mtoto akizaliwa the first few months huwa anakuona ukiwa upside down. That's why unapata mtoto ana stare sana hivi. Unashangaa, mbona mtoto ana kuangalia sana, kwa sababu unajua macho yake anachukua image ikiwa upside down. Ni brain ambayo huwa ina interpret, huwa inaifanya hiyo image inakaa sasa hivi ambapo unavyoona. So mtoto anakuona ukiwa upside down. So ni kitu kingine unafaa ujue. So utapata ana stare sana, ukimsmailia unaona mtoto ana smile. Another thing ni tunasema kwamba akikua kuwa utarealize kwamba anapofika 6 months utapata kwamba ukimketisha hivi anaketi bila ile tunasemaga support. So at 6 months mtoto anafaa kuwa ana sit, ukimketisha hivi ana sit down with no support. Yani hata ukimwacha hivi atajisupport na ile spinal cord yake huwa imekuwa at least inaweza lift hiyo weight ya lift yake. So as pale ndio unaanza kupata 7th month nini, unaanza kupata vijimeno vinaanza kumeamea pale. So utaanza kuona mtoto huko kwa meno sasa kunaanza kuotaota meno, kunaanza kuota meno. Another thing, so bado anaendelea kudevelop, anaanza kudevelop. So akifika 10 month utaanza kuona ameanza sasa kutambaa ile sasa akishika kitu hivi, tuseme kama ni ukuta hivi, anaweza akasimama akiwa ameshikilia, standing with tuseme support. So that's why unapata ukimpatia kile kitu ambacho itakuwa na support hivi anaenda nacho, utapata kwamba anaweza tembea nacho. So hiyo ni kitu kingine, hiyo ni kitu kingine. Another thing tunasema kwamba ni akifika 11 month, 12 month hapo mtoto tayari ashaanza kutembea, ashaanza kutembea. Na pale ndio utaanza kusikia anaanza kujua majina kama baba, mama, vitu kama zile. So pale utapata kwamba ile speech nayo imesha develop. So hizo ni developmental milestone ambazo mtoto ana vile anazidi kukua ndio anaendelea akiwa ana develop. So leo nitawagusia tu summary tu kidogo ambayo ni hiyo ambayo ilikuwa tu developmental milestone up to 1 year. Then on my next video nataka niwaonyeshe ukitaka kujua mtoto wako hakuna ile kitu inaitwa partial awareness. Unajua michezo mingine watu wengi walikuwa hawajui kwamba ya kitambo ilikuwa ina muhimu gani. Unajua kitambo watu walikuwa wanacheza michezo ambayo ilikuwa inasaidia mtoto anaweza kuwa na partial awareness, vitu kama hizo. Lakini siku hizi unapata wako kwa TV, wako kwa nini, Unapata ile partial awareness haikui develop. So in my next video nitawaeleza ile michezo ambayo it is important ya mind kwa mtoto. Make sure kama umesubscribe, umecomment, umeshare manze. Yule mcoast manze, the create the content banger.